La kwanza hakuniuliza mie, kawauliza walinganiaji wanaong'ang'ania. Sasa mimi siwezi kuwajibia wala kuwasemea, isipokuwa nitakushauri wewe kwamba ufahamu sisi kama binadamu tunatofautiana tabia, we differ in thoughts, na madam tutakuwa tunatofautiana, basi penye vingi mtu huwa anachagua. Umefahamiana? Penye vingi mtu huwa anachagua. Hata ukaenda kwenye duka la nguo, wewe una hela ya kununulia nguo moja tu, lakini zote nzuri. Sasa unatafuta tu moja katika zile nzuri nyingi. Basi na hili nakushauri kwamba walinganiaji ni wengi, lakini uwezo wao unatofautiana. Chagua yule ambaye unahisi umeridhika na hoja zake na dalili zake, usikilize. Mwingine wala usimbishie wala usitukanane naye, kile ambacho hukukielewa hukukiwafiki mwachie tu mwenyewe. Lakini tunatofautiana. Na ukisoma hadithi utakuta hivi tu kwamba kuna watu watakuwa wanahubiri hivi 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 hivi, kuna wengine wanafanya hivi. Sasa hizo tofauti za watu tuachie wenyewe, lakini wale watu wanaolinganiwa wao ndo wanatakiwa wawe na werevu wa kuchagua. Suala la pili la watu waliofanya makosa wakati hawajalinganiwa bado, hili pia tunamwachia Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye uwezo wa kujua hawa watapelekwa peponi kwa sababu walikuwa hawajalinganiwa, au wataadhibiwa kwa sababu wameishi maisha ya dhambi. Hawa huwa anaachiwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua hukumu ya kuwa hukumu. Lakini mwenyewe tunachojifunza katika Qur'ani, anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma uliopita hapa duniani isipokuwa muonyaji aliyetoa taarifa za Mungu alipita, taarifa zilikuwepo. Kwa hiyo hata kama kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad watu wengine walikuwa wanahesabika kwamba ni waumini kwa kufuata vizuri vitabu vilivyopita, Taurati na Injili, lakini wengine walikuwa washavitelekeza Taurati na Injili, kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha ya makosa kwa sababu wanakwenda kinyume na maandiko yaliyokuwepo wakati huo. Na kabla hajaja mtume, mafunzo huwa yanafuatwa ya mtume aliyepita. Pakishaharibika totally, ndo Allah huleta mtume mwingine. Sasa nini wamefanya inategemeana na nafsi ya mtu. Mwingine anajua hichi kitu dhambi, lakini anakipenda anafanya. Mwingine hajui, ufahamu wake tu mbaya. Basi Allah anajua nani amchukulie dharura na nani atamwadhibu kwa sababu kafanya makusudi. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Naitwa Suleiman Ali Juma, natokea Masjid Juma Mombasa. Sheikh, nashukuru sana kwa taaluma ambayo umepa leo. Alhamdulillah, naamini mimi na wenzangu vichwa vimefunguka kwa kiasi kubwa, alhamdulillah. Jazakallahu khair. Sheikh, nilikuwa na masuala mawili mafupi.
Antum kadhalik.
Swala la kwanza, kuna hii hadithi maarufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema balighni walau aya.
Naam. Balighu anni walau aya.
Naam, naam, yani nifikishie japo kwa aya moja.
Naam.
Hii naomba Shehe utufahamishe kwa upeo wako imekusudiwa nini, kwa sababu katika mazingira yetu kila mtu naona kaifahamu kivyake na kila mtu anakifahamisha kivyake. Wako wanasema hata kama hujui kitu upeleke, lazima ukuje kitabu upeleke, nafikiri kwa namna hii. Sasa nataka kwa upeo wako inshallah Shehe utufanulie hilo la kwanza. La pili, Sheikh umetufanulia kwamba Mtume Muhammad sallam alikuwa na sifa ya Sadiq al-Amin na alianza kazi ya dawa tayari sifa hiyo anayo. Je, na alipata mitihani kama tulivyoelezea hapa sasa hivi, mizito mizito. Je, sisi katika mazingira yetu ambao sio Sadiq al-Amin, hatuna msingi huo, na imefika time sasa mtu anabadilika, nini ufanye ili jamii ulifanyia dawa ikubali? Ni hayo. Ni hayo Sheikh.
Hadithi balighu anni walau aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na watu ambao wamesoma kwake, wanaelewa na wanafahamu malengo ya kutumwa kwake. Kwa hiyo kile ambacho yeye kasema Mtume hakuwa na nafasi ya kukisambaza yeye mwenyewe binafsi dunia nzima.
Hakusafiri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Warusi huko wamepata Uislamu, Wachina wamepata Uislamu, Afrika tumepata Uislamu, wala huko Mtume hakufika. Sasa alikuwa anamaanisha wale ambao wamejua kitu kutoka kwake wakipeleke mbele, wasitosheke nacho wenyewe tu. Kama ingekuwa ndo wamemalizia wale wa Arabuni, ingebaki Arabuni tu dini. Kwa hiyo ndo akawaambia hivyo. Na siku nyingine katoa hutuba pale Arafa, katoa sehemu mbalimbali, akawa anawaambia hilo jambo Mtume watu waliopo pale, liyuballighi shahidu minkumul ghaiba, aliyepo hapa aliyenisikia nilichokisema awafikishie wengine ambao hapa hawapo. Sasa wewe hujui kitu, utafikishaje kitu wala wakati hujui? Wale walikuwa wanajua walioambiwa. Kwa hiyo ukijua chochote, hicho unachokijua chochote, usitosheke kubakia nacho, ukisogeze, ukiforward kwa mwingine, kama mnavyopelekeana message kwenye mitandao na picha. La kwanza hilo limefahamika. Ufanye kitu ukiwa una ujuzi nacho. Kama huna ujuzi nacho utapotea na upoteze wengine. Wale walioambiwa hivyo ni wenye kujua, wafikishe kile wanachokijua kiwanufaishe watu wengine ambao hawajakipata. La pili nishalisahau hapa hapa, hebu rudia lile swali la pili. As-sidq wal amana ni sifa za muumini yoyote yule. Ili Uislamu uje katika taswira yake mpaka watu wengine wahusudu kwamba Uislamu ni dini. Kama ulivyokuwa hapo ulipostawi, watu walikuwa wanasilimu kwa kuona tabia tu za Waislamu. Kwa hiyo Uislamu pale ulipostawi, wale Waislamu huwa wana hizi sifa nzuri nzuri zinazoitwa makarimul akhlaq. Sio hizo mbili tu, asidqu, ukweli, al-amanatu, uaminifu, al-adlu, uadilifu, na nyinginezo nyingi sana sifa za watu wema. Sasa kama mimi si mwaminifu, alaumiwe Mtume kwamba mimi Muislamu lakini sio mwaminifu, hiyo itakuwa ni kosa langu mimi. Sasa kila mtu ambaye anapenda kufanikiwa anatakiwa ajitume kujipamba na hizi sifa nzuri: ukweli, uaminifu, uadilifu. Watu wa aina hii wakiwa pamoja kwenye jamii ndo wanatengeneza taifa la watu wazuri linalopiga hatua ya maendeleo. Unajua, wakati wa huyo Umar ibn Abdul Aziz watu walikuwa wanatoa zaka na wengine wanapewa zaka, wanaopewa zaka wanakataa, wanaikataa zaka. Sasa mimi mwenyewe nishatoa kwa sababu nayo mali imefikia kiwango na imepitiwa na mwaka, nimeshatoa kuwapa maskini, sasa mimi napokea nini? Na kwa kama nakirudia chongo nilichotoa. Kwa hiyo Baitul Mali ilikuwa inajaa kwa sababu watu wa wakati huo ni waaminifu. Yule mwenye nacho sio mpaka asimamiwe asukumwe sukumwe, ikishafikia nisab, imepitiwa na haul, tarehe yake mwenyewe anajua, anapeleka mwenyewe, anajua hii sio haki yangu. Watu wema wote waambiwa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, kwenye mali zao wanajua mnaingizwa haki sio yake, haki ya watu wahitaji, wanaoomba na wasioomba. Sasa anaitoa haraka haraka kusafisha mali yake, anaipeleka kunakohusika. Watu wanaofikia kiwango hichi wenye sifa hizi ndo wanakuwa watu wazuri. Sasa jamii yetu sasa hivi imepotoka. Mimi huwa kuna mambo nilikuwa nayaona wakati wa udogo wangu, wakati wa uzee wangu sasa hivi nayaona yametoweka. Wakati wa udogo wangu, kama una baskeli, una pikipiki, unatoka safari Donge, unakuja zako mpaka Chuini, unamkuta mtu anakuja mjini kwa mguu, haikupi roho usimchukue. Lakini sasa hivi unampita hivi hivi kama humjui huyu ndugu yangu baba mmoja mmoja au rafiki yangu, unampita hivi hivi kwa sababu ushasikia matukio 10, 15, mtu kampa mtu lifti, kachomekwa bisibisi ya mbavu, jamaa akachukua pikipiki. Huwezi kukuta nyumba ina mtu anakula chicha, chicha zile watu hukaanga hivi, zile zilizochujwa nazi, anakaanga mtu anatia na chumvi kidogo, ndo anapata mlo kwa sababu ya umasikini. Lakini leo ukaenda mtu, kuna mtu mjane anafanya hivi, ukasema umkirimu chochote, utaambiwa umebaka. Watu washapewa kesi za ubakaji kwa ukarimu wao tu. Dunia ilivyobadilika. Sasa hili nani utamkamata mchawi nani?
Tumeharibika sisi wenyewe. Yaani yale ya kufanywa na Waislamu hayafanyiki sasa hivi. Ukiyafanya unaenda zako jela. Sasa tufanyeje? Ukiyafanya utakuwa gaidi, ukiyafanya utaitwa wewe mbakaji, ukifanya hayafanyiki. Pamebadilika. Sasa ndo tuone hii taswira ya jamii yetu ya Uislamu ya leo na huko nyuma ilivyokuwa. Watu walikuwa wakarimu, mtu analima mwenyewe ndizi yake shambani, hajaiona mtu yoyote. Akiiona nzuri anasema hii haistahiki kula, mimi nampelekea fulani. Anaikata shamba anampelekea mtu zawadi. Hayo mambo sasa hivi hakuna. Vipi amekufa? Sijui. Vipi tutayahuisha? Ngumu. Maana ukiyahuisha hayo ndio unatafsiriwa vingine. Umenifahamu vizuri? Alhamdulillah. Yameisha maswali.
Nadhani Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, alhamdulillah kwa Allah kukuwezesha leo kufikia hapa, na Allah kujalie kila la kheri.
Amin.
Mimi swali langu nauliza kunako Mama Aisha na Muawiya. Mama Aisha na Muawiya nimepata kusikia wao walipigana vita. Sasa vile vita vilikuwa vya namna gani mpaka wakapigana sasa? Na je, ilikuwa imani yao imepungua au imekuwaje mpaka wakapigana?
Mama Aisha na Muawiya hawakupigana vita kwa mujibu wa ufahamu wangu mimi, lakini ni masala haya ambayo tumeyazungumza kwenye mada ya propaganda. Jambo likitangazwa sana, nimesema likiingia masikioni mwa mtu hulizoea akalibeba. Sasa wakati ule kulikuwa kuna ukinzani, inawezekana tujalie, na ndivyo inavyosemekana, wote ni Waislamu. Aisha na Muawiya hawakugombana, isipokuwa kulitokezea mzozo wakati wa ukhalifa wa Saidina Ali baada ya kufa Uthman ibn Affan, ambao ni mpango wa nchi zile zilizoangushwa kubwa za magharibi na mashariki, Roman Empire na Persian Empire. Dola hizi ziliangushwa na Uislamu zikasambaratika kabisa, lakini wataalamu wake walikuwa hawakulala, walikuwa wanajaribu tutarejeshaje heshima zetu. Ndio tumezungumza kwenye mada Izza. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi underground, wakapenetrate kwenye jamii ya Kiislamu tangu wakati wa Abubakari. Alipokufa Mtume tu, kama mnasikia, palitokezea wimbi la ridda, watu wakaritadi. Lile si jambo la bahati mbaya, ni jambo ambalo lilikuwa planned. Watu wakashawishiwa, baadhi ya makabila ya Kiarabu, kama dini ni Waislamu, mshakuwa Waislamu, lakini heshima yenu tuchukueni wenyewe bwana, mtaburuzwaje na hao watu? Huyo Mtume kashafikisha dini, lakini ninyi uhuru wenu na kujitawala wenyewe ni jambo muhimu. Kuna makabila mengi yakataka kujitenga, yajitawale yenyewe. Maana dola ilikuwa kubwa kama nilivyoitolea wasifu wake hapa. Abubakari akasema sikubali na siridhii hilo, akapigana vita, akarejesha heshima ya dola ya Kiislamu. Lakini vita baridi vilikuwa vipo vinaendelea. Na alipokufa Abubakari, Abubakari amekufa natural death, hakuuawa. Akashika Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab kasimamisha uadilifu mpaka dunia ika appreciate kazi yake. Lakini kwa sababu wale mainjinia wapo, Umar kauawa. Kuuawa kwa Umar hakuuliwa na Waislamu, ni mipango ya watu huko huko nje, wamepenetrate ndani Mpaka wakaja wakapata mbinu, wakapata chance, wakaitumia, wakamuua kwenye swala ya asubuhi. Na kama mnavyofahamu wasifu wa viongozi wa Kiislamu, hawakuwa na huu ulinzi kama uliopo hapa leo, kwamba akitaka kufunga safari barabara zote zinafungwa, ukaguzi wiki nzima unafanywa, njia gani atapita, saa ngapi na vipi. Labda hawa ndo wamejifunza baada ya hayo matukio kulinda viongozi wao, lakini hawa kina Omar hawakuwa na ulinzi kama hivi. Kauawa Omari. Baada ya kuuawa Omar, Waislamu wakachagua kiongozi mwingine, kakaa Uthmani. Uthmani sasa, kila zama zikienda, ule ubora na ufanisi kwenye dola unapungua. Omar kauawa, kakaa Uthmani. Uthmani naye pakatokezea fitna sasa hii katiwa ndani ya Waislamu wenyewe. Wengine wakawa wanamchukia, wanasema hatendi haki, haongozi vizuri, na wengine wanasema yuko sawa. Mvutano ukaja mpaka kikundi cha wanaomchukia wakafanikiwa wakamuua, lakini uchochezi unatoka nje. Hawa wanaofanya vurugu ndani wanafanya under remote control. Sasa kuuawa Uthmani, watu wameshapandikiza mambo yao kwa watu wanaowaona wanatumilika, wananunulika. Muawiya alikuwa ni gavana wa jimbo la Sham, kama mkuu wa mkoa wa Sham, lakini kwa kupenda kwake madaraka na kwa kutumiwa na watu wa nje na kwa sababu wanajua